Darubini.
Naam, shukrani sana Abdiaziz kwa taslifu hiyo. Kwingineko mtazamaji, ni kwa washukiwa 12 wanaotuhumiwa kwa wizi katika chama cha ushirika cha Njiwa cha shirika la huduma ya kitaifa ya ujasusi watazuiliwa kwa siku 21 katika gereza la wanawake la Lang'ata na lile la Kiambu.
Akitoa uamuzi huo katika mahakama ya Kahawa, hakimu mkuu mwandamizi Boaz Ombewa alipuuzilia mbali ombi la wakili wa upinzani la kutaka afisi ya mashtaka ya umma kupunguza mashtaka yanayowakabili washukiwa kutoka 223 hadi 12.
Katika uamuzi wake, Ombewa alisema ombi hilo halingeruhusiwa na mahakama na kwamba kila mshukiwa atakiri au kukanusha mashtaka kibinafsi.
Carefully analyze the provisions of the law and authorities relied upon. There is no legal provision prescribing the number of counts that can appear in a charge sheet. Whereas the courts have frowned upon overloaded charge sheets, I'm yet to come across a decision where the charges have been declared defective based on the number of counts. The courts have ruled that it is within the province of the DPP to decide the charges to prefer against the accused persons. It is the prosecution case that the charges form a series of transactions. It is undesirable to have many counts in one charge. However, it is also undesirable to try separate offenses which are of the same or of a similar character or which are related. In my view, and in the end, I find that I overrule the preliminary objection and find that it lacks merit.